Swala ambalo ni la msingi ni kwamba pesa hizi zimeongezeka, lakini mabadiliko ya huduma yatasalia jinsi yalivyo kwa wakati huu.
Hapana, actually the benefits zimeshuka chini,
Zimeshuka zaidi ya hapo.
Zimeshuka zaidi ya hapa.
Ehe.
Hawa watu wanataka wabakishe pesa mingi ili hao waweze kunufaika na fedha hizo. Jambo lingine, kuna kitu inaitwa onboarding ya mahospitali. Yeah. Ile mahospitali ambayo inawekwa, yale yanawekwa katika hiyo social health ambayo wewe kama mgonjwa unaweza ukaenda ukatibiwa.
ambayo yamekuwa onboarded.
Wanafanya discrimination whereby wanaona hii ni competition yetu, sababu wale wanasukuma hii maneno ni Wahindi hapa Kenya, wanabiashara wako na mahospitali.
Oh, sio Wakenya ambao manake jana nikikusikiza.
Wakenya wagani walisema NHIF itolewe? Kuna public participation ilifanywa?
No, nilikuwa nadhani jana ukizungumza, na ndio maana nikakuuliza lile swali, huenda ni baadhi ya viongozi walio katika uongozi ambao wanashirikiana na wale kuhakikisha kwamba wanasukuma hiki kitu.
Ndio hivyo, sababu they are beneficiaries. Ni mambo tu kama yale ya airport. Watu wanataka kukula fedha zetu kwa muda. Hii ushuru na hii these collections za social health. Haya, jambo lingine nilitaka nikuelezee ni kwamba ukiangalia katika benefits right now in the world, kitu inaitwa obesity is a chronic illness.
True.
Ni ugonjwa mkubwa sana ambao unafaa kutibiwa mapema kabla ulete magonjwa mengine,
Ukweli ndio huo.
sababu mtu akiwa na obesity inaleta ugonjwa wa wengine hata saratani, hata ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa hypertension na ugonjwa wa infertility, kukosa kuweza kupata watoto. Nao badala ya kutibu ugonjwa huo ndio isije kuwa expensive kutibu magonjwa ambayo yanatokana na obesity. Hiyo obesity imetolewa, wamesema hiyo hawawezi kutibu. Haya, wanasema wagonjwa wale watu wagonjwa macho hawawezi kupata miwani, hati hiyo ni cosmetic, hiyo ni mapambo, hivyo ndio wanasema. Mpaka mtu mgonjwa macho wanasema hiyo ni mapambo. Unaona? So in terms of benefits, hii kitu ni mbovu, na sisi kama kamati tulikaa tukawaambia benefits lazima muende mfanye amendments hapa na hapa na hapa na hapa. Wakaenda hawakuweka amendments, wakagazette benefits vile zilikuwa. Ndio sababu tunasema Wakenya katika na hata hapa kwa redio wakipiga simu sauti yao itasikika, waseme reject Social Health Authority. It is a fraudulent deal. It is a scheme to steal your money. It is a scheme to take advantage of you and you will not benefit. Na vile ninazungumza hivi, nazungumza bila uoga. Wale ambao ni possible beneficiaries wameanza kutuma vijana kwenye mtandao, vijana wengine hivi ati waseme mimi nimelipwa, mimi nimelipwa na watu kutoka NHIF, kutoka sijui wapi, ati niko na mahospitali. Mimi ni mjumbe, mimi ni mwakilishi.
Umesema tayari umeanza kukuwa threatened huko kwa mitandao.
Yes, lakini mimi siogopi. Mimi nitasimama kidete kupigania Wakenya kwa sababu ninajua ukora ile ambayo inaendelea sasa hivi.